Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mtazamaji wa Sadi TV, mimi ni Charles Msambia Elengelela. Kilichotuleta hapa kwenye chumba cha maombi cha Yordani ni kufuatana na kile kipindi ambacho tulikuja kufanya, ambapo mtumishi wa Bwana mbeba maono Nabii Ilangi, baada ya kuzungumza hasa husu sana kuhusiana na vifo vya vijana ambavyo vinatokea pande zote ulimwenguni. Mengi aliweza kuyasema, mafundisho mengi alikwenda kuyatoa, lakini kulikuja na maoni mseto, watu wengi walikuja na maswali kwa kutaka kumuuliza. Kwa hiyo tukaona si mbaya tena turejee ili aweze kuwajibu yale maswali ambayo mlikwenda kumuuliza, akwende kuwaambia au fafanulie. Kwa hiyo tupo naye tena hapa, atajibu maswali yenu, pia ana neno lingine fupi ambalo anataka pia tena awafundishe watoto wa Bwana. Kwa hiyo nimkaribishe tena kwa mara nyingine. Karibu mtumishi wa Bwana.
Asante sana, asante sana, na nishukuru tena kwa sababu ya nafasi hii ambayo tumeipata. Mungu wetu mwema ametupa nafasi tena ya kukutanika pamoja sote, na nimesikia watu wameswali maswali na imenipasa kuyajibu maswali, na niombe radhi tena, kabla ya kuyaswali maswali tuombe Mungu. Tunakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi, utupaye nafasi ya kuishi katika dunia yako hii, katika wale uliochagua kwamba wataishi katika dunia, nasi ni miongoni mwao. Tunasema asante kuchaguliwa na wewe, maana wako watu ambao tumezaliwa nao pamoja, wengine wamesha kufa, labda wengine hawakuzaliwa, labda namna hiyo, lakini yote hayo umependelea sisi ili tupate kuishi. Hiyo ni neema kubwa, tunasema asante. Isitoshe umetuchagua kuwa watumishi wako, e Bwana, tunasema asante katikati ya miongoni mwa wale waliochaguliwa, nasi tumechaguliwa na kuitwa kabisa na tuko kazini. Jina lako libarikiwe Bwana, upate kuwa uponyaji kwetu sote. Neema yako na utukufu wako Bwana viwe nasi kwa mamlaka ya mbingu. Endeleza Sadi TV wa TV hii Bwana, uwe juu yake na familia yake yote, wawe chini ya uvuli wako, uwaongoze adui asipenye kwenda kuwashambulia. Neema yako iwe nao kwa mamlaka ya mbingu. Amen.
Amen. Okay, mtazamaji, bila kukawa tunaanza kusoma swali moja baada ya nyingine. Hapa na kuna swali la mtu fulani ambaye alikwenda kuuliza. Swali langu ni kwamba kama mimi nimetoka katika familia ya lahana na mikosi, umesema siwezi kufanikiwa mpaka nitakapokufa. Kama nimekwisha mpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, je, siwezi nikapata baraka? Akaongeza tena, Biblia imesema Yesu alibeba lahana zetu zote baada ya kuteswa kwake. Vipi iweje tena isemekane kwamba bado sisi tena tuna laana, tuna wajibu tena kutafuta uso wa Bwana? Nafikiri hili ni swali la kwanza.
Asante sana. Kupitia andiko la Yeremia ambao tulisema habari ya laana, tukasema yule aliyekuzaa ikiwa alitamkiwa, andikeni habari ya mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa na uzao wake wote hautafanikiwa. Maana yake ni hivi, mtu amezaliwa chini ya laana. Nikaongea yule aliyekuzaa ametamkiwa laana na Mungu. Sasa ili unusuru maisha yako kwenye laana hiyo, kwanza umpokee Yesu Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wako kikamilifu. Laana haina nafasi mahali palipo damu ya Yesu imeshamwangika na umeamini na umekubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakuna laana. Ndio maana nikasema hivi, ili kuiondoa laana imetupasa sisi tuipeleke mizigo yetu kwa Yesu. Tupeleke dhambi, tupeleke laana, chochote ambacho kimetamkwa juu yetu, chochote ambacho kimeenda juu yetu, tumwambie tangu leo, kama kuna laana iliyotendeka na wazazi wangu mimi simo. Tulisoma Maombolezo ilikuwa 5 mstari wake wa 7. Inasema baba zetu wametenda dhambi, nao hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kuna maana tunatumikia dhambi za watu wengine waliochukua vyao wakachokonoa vyao, sasa ile laana yao wao ikatuambukia sisi.
Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba mtu akimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hakuna laana kwake tena. Tukathibitisha kwenye andiko la Mathayo hapa, ambao ni kitabu cha Mathayo 11 mstari wake wa 28, nasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo laana inapopelekwa kwa Yesu si laana tena, imeondolewa, unabaki free. Ndio maombi ya ufungulivu, kuomba Mungu akutoe chini ya laana, kuomba Mungu akufungue kwenye laana, basi hakuna laana kwa wokovu. Hiyo ndio jibu ya swali ambalo limeulizwa.
Na hapo pengine ambapo amekuja kukuhusia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kubeba mizigo yetu yote.
Ndio. Ndio.
Hapo na penyewe vipi umepazungumzaje?
Yesu amekuja kubeba mizigo kwa wale waliojitambua. Hajabeba mizigo ya kila mtu duniani. Anabeba mizigo ya mtu aliye duniani aliyejitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, nami nimeamini tangu leo. Yesu amebeba mizigo ya mtu huyo aliyeokoka, aliyekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ikiwa uko duniani na unatenda mambo yasiyokupasa, Yesu hana haja kukufia wala hajakufia wewe. Lakini ukijitambua ndipo amekufia wewe. Unanielewa kidogo mtangazaji?
Nimekuelewa.
Maana yake hivi, tunasema kwamba Yesu ametufia sawa. Watu wote duniani Yesu amewafia sawa, lakini wale waliojitambua ndo amewafia. Ukijitambua na kusema mimi ni mwovu, Yesu nisamehe, utasamehewa. Ukiamini na kukiri moyoni mwako utaokolewa. Hapo hao ndo waliokubali kufa kwa Yesu kwamba kuna thamani kwao. Wako watu hawajali hata kufa kwa Yesu, hawavijui kama vina maana, wengine wanavikataa. Kwa hiyo wale wasio na akili ya kujitambua hawawezi kuelewa ya mambo. Ndio maana maandiko anasema kwenye Warumi kwamba Warumi 1:28 kwamba watu walikataa kuwa na Mungu katika akili zao, Mungu akawaacha wafuate tamaa zao, wafanye mambo yasiyowapasa wao kufanya. Huyo hakujitambua, huyo anayefanya mambo yasiyompasa hakujitambua. Wale waliojitambua ndio Yesu amekuja kuwafia. Mungu awabariki sana.
Okay, asante. Maswali ni mengi kabisa maana
Asante. Tutajibu.
ilizua nguzo.
Amina.
Okay, wengine wanasema kwamba mbona wasiomjua Yesu kwa Bwana Mwokozi wanaishi maisha marefu sana kuliko wale ambao wanaomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Kwa nini wale wasiomjua Kristo wanaishi miaka mingi kulikoni wale ambao wanamjua Mungu?
Wanaishi muda mrefu kuliko hao ambao wana.
Okay, asante sana. Kwanza jua hili, Mungu anatuangazia wema na wabaya. Mungu hana ubaguzi kuhusu jua lake au mvua yake. Anatunyeshea mvua wema na wabaya. Nataka niguse sasa habari ya miaka. Habari ya miaka ni wajibu wa Mungu aliyepangilia kila mwanadamu. Kuna watu ambao Mungu amewapangilia miaka yake itaishia 25, 15, 30, 50, labda 60, labda 80, hata 100. Kuna watu wanaishi mpaka miaka 100. Sasa wewe ikiwa miaka yako ilikuja imepangiliwa kwamba utaishi miaka 70 au 70, hiyo miaka hata we mwovu utaishi. Pia uovu unaweza kupunguza miaka, ukizidi unaweza kupunguza miaka yako. Lakini nasema habari ya miaka, sisemi kupunguza wala kuongeza. Mungu amepanga miaka ya watu. Hata wema pia unaweza kuongeza miaka ya mtu, kama mfalme nani? Hezekia aliongezwa miaka na akamkumbusha Mungu, unikumbuke katika matendo mema niliyotenda na wewe. Mungu akamwongeza miaka 15. Hadi leo bado watu wanaongezwa miaka. Ukitenda mema utabarikiwa na hata miaka itaongezwa. Ila habari ya miaka nigusie kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu 14 mstari wake wa 5 unasema hivi: kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mwanadamu mipaka yake, wala asiyoweza, hakuna mtu awezaye kuipita mipaka yake. Mungu ndo ameweka mipaka ya mwanadamu. Kila miaka ya mtu imewekwa na mipaka. Mungu ndiye ameweka mipaka. Radio Sadi TV Naikubali naishukuru sana na Mungu awabariki sana kwa sababu kunijia kila leo. Nilikuwa nikiambia wana wa Mungu kwamba tungefanya hata mambo kama ya kurusha kwenye mitandao, lakini sasa unajua hali ndio hivi. Hali ndio hivi. Unaweza kuwa na maono lakini wale wa kukushika mikono kwa maono ulionayo mara waonekane. Unaweza kuwa na ujuzi mwingi, Mungu amekupa vitu vya kufanya, lakini wale ulionao wanashindwa kukusupport, ndio magumu. Si kwamba tunakataa kazi. Sasa niseme Mungu awabariki sana kwa sababu watu wengi watapata kunufaika, watu watapata faida kupitia haya maandiko. Hichi kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 5 unasema Mungu ndiye ameweka kila mwanadamu na mipaka yake. Uwe mwovu, uwe mwema, Mungu ashaweka mipaka tayari, hakuna wa kuipita mipaka yake. Kama ulikuwa mtakatifu wewe na umeandikiwa utakufa na miaka 30, itakapofika utakufa na utakatifu wako wote. Kila mtu atalipwa yale aliyotumika. Ndio maana tunasema hivi, hata ukiwa kijana mtumikie Mungu. Sio kusema mimi siwezi kumtumikia Mungu sababu ningali kijana. Haujui miaka yako. Ni mipaka Mungu ameiweka tu na miaka yake. Utakufa na miaka 20. Tuseme 20 hiyo ndio utakufa nayo. Sasa wewe unafika 17 anakuambia mtumikie Mungu, unasema hapana, mimi ningali kijana.
Bado nakula ujana.
Bado nakula ujana, na miaka yako kuna baki 3 mbele. Tumika kama hautatumika tena. Hiyo miaka 3 unayobaki hiyo, tumika hata kama uikumbuke au ujue, utakapopata ufahamu tu mtumikie Mungu. Ndio maana tunagangania kwa Yesu, maana hatujui nafasi Mungu atakaposema leo full stop, nimefanya kitu gani? Mungu awabariki sana.
Okay, asante. Nafikiri vijana wetu ambao walioweza kuswali mambo bado yanazidi kwenda mazuri sana.
Amina.
Ukiona bado hujaridhika, dondosha tena swali lingine. Tupo naye hapa.
Amina. Amina.
Bado Mungu anamweka.
Amina. Amina.
Oh, asante. Mtu mwingine anauliza hapa.
Ndio.
Swali langu ni hivi. Anataka kujua waliomwasi Mungu au kumsahau Mungu ni wale wanaokufa au wanaouawa.
Habari ya kumwasi Mungu ni kizazi cha ukaidi. Mtu akiasi, kuna maana kuna ukaidi ulioingia ndani ya moyo wake, akawa mkaidi, hataki vya Mungu wala havipendi. Wasioamini amekwisha kuhukumiwa tayari. Wale walioamini wamepona katika hukumu. Hakuna hukumu katika wokovu. Kwa hiyo si kwamba hawa watu waliomwasi Mungu ndio walio hivi na hivi. Mtu yoyote asiyemkubali Yesu Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hukumu ni haki yake. Na mtu yoyote aliyekubali Yesu Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, uzima ni haki yake. Kuna maana hivi, kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. Habari ya kuasi ni ya mtu binafsi, na habari ya kuamua kuokoka ni ya mtu binafsi. Kwa hiyo ukaidi ni magumu ya uasi, na kutokuwa ukaidi ni kunyenyekea na kutulia na kukubali kwamba hakika mimi ni mwanadamu, si malaika, naweza mkosea Mungu au naweza mkosea mwanadamu mwenzangu. Kwa hiyo kuomba msamaha iko jambo la busara sana. Kuomba msamaha hata kwa Mungu, kuomba msamaha kwa mwanadamu, hacha ugaidi. Wako watu wameumbika na mioyo ya ubabe. Yeye ni mbabe tu, hawezi shaurika, hawezi sikia mashauri. Ndivyo alivyo hivyo. Hao watu wamezaliwa na hiyo mioyo na wanakufa nayo na wanaenda jehanamu. Na kuna watu wamezaliwa na mioyo ya kusikia na wananyenyekea, wanakubali kweli ni mwanadamu, si malaika. Mimi hata mimi hapa niko mwanadamu, siko malaika. Naweza kukosea mtu au naweza kukosewa, labda ikatokea hivyo, lakini nasema siwezi fanya hivyo mimi kwa niaba yangu, maana nimeijua kweli. Maana maandiko anasema kwamba yeye anayejua kweli wala haitendi ile kweli ni dhambi kwake mtu huyo. Mimi nimejua kweli, simkosee mwanadamu mwenzangu. Sasa endapo nitamkosea, nimejua kweli na nimemkosea, ni kosa zaidi ya kosa. Sisi ambao tumeshika Biblia, sisi ambao ni walimu manabii, tuna shida kwenye maandiko haya. Hukumu yetu si ni kubwa kulikoni watu wa kawaida. Maana tunajua lile tu ni liko sawa sawa, halina shida.
Swali letu la mwisho kabla hatujakwenda kwenye kipengele kingine ambacho kinatakiwa mafundisho mengine, ni kwamba huyu naye ameuliza kwamba vijana wanaokufa ndo wanaomwasi Mungu.
Amina. Amina.
Kwa hiyo wazee mbona hawafi? Kwa hiyo wao ndo ambao wanamwasi, ambao wanamwamini Mungu zaidi.
Ndugu mtangazaji, nikusaidie kitu moja, na wapendwa wote wanaotufuatilia na kutuona, Mungu awabariki kwanza. Habari ya kufa haijalishi ni vijana, haijalishi ni watoto, aidha ni wazee, watu wote wanakufa. Ile ni mawazo yake yeye. Katika habari ya kufa kabisa, watu wote wanakufa. Na vijana wanakufa na wazee wanakufa, vijana wanaishi na wazee wanaishi pia vile vile. Ni ile miaka iliyowekewa na Mungu, mipaka hakuna wa kuitambuka. Kama uliwekewa miaka 30, itakapofika utakufa na ujana wako wote utaishia pale pale. Kama umebarikiwa miaka 50, ni neema hiyo. Ni neema hiyo. Kama umebarikiwa miaka 15, 14, hata miaka 9, hata miaka 2, hata siku hii amezaliwa akaja kuona dunia kisha akafariki. Ndio mpango wa Mungu kwake huo ulivyokuwa hivyo. Ni hivyo hivyo tu, hakuna wa kuipita. Kikubwa nitakacho kusema hapa mimi, tujigubike sana katika kutafuta uso wa Mungu. Ukatafuta tu uso wa Mungu na ukaona Mungu, utajua mipango hata ya maisha yako. Vijana wengi hawajui maisha yao kwa sababu wako mdunia, wanakula, wanakunywa, kesho watakufa, ndo wanatumaini wao. Tule na tunywe, kesho takufa. Sio hivyo. Akili yako lazima itumike kazi. Ndio maana katika hatua aliyoifanya Yesu kwa wanafunzi, aliwafungua akili zao ili wapate kufahamu maana ya maandiko. Ngoja tuangalie kitabu cha Luka hapa. Kitabu cha Luka 24, 24 ndio mwisho kabisa kwenye kitabu cha Luka, mwisho wake ni 24 kabisa. 24 mstari wake wa 44 tena, ambao Biblia inasema hivi: kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia ninyi wakati nilipokuwa bado ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimie yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi. Ndipo Yesu akawafungua akili zao wapate kufahamu maana ya maandiko. Kama Yesu hajakufungua akili, hawezi, hata tunavisoma hapa hautafahamu kama tunafanya nini, mpaka Yesu akufungue akili ili ujue maana ya maandiko. Watu wengi hawajui maana ya maandiko. Wengine wanavizara Biblia gani bwana, achana navyo hivyo hivyo hivyo, kwa upuuzi wa akili zao wao. Mungu aliwaacha wafuate mambo ya akili zao, wafanye mambo yasiyo wapasa wao kufanya. Ndio maana kuta wengine wanagaidi. Yaani Biblia inaweza kutia maisha mazuri hata kama hujaokoka. Ukashikilia tu Biblia tu, ukaishi maisha ya Biblia tu, utaishi salama. Hii ni serikali ya Mungu hii. Imepangiliwa kabisa.
Okay, asante sana mtazamaji, nafikiri ukurasa wa maswali tumeufunga. Twende sasa na somo la leo.
Amina. Amina.
Somo letu la leo linasemaje? Ni nini? Kwa hiyo usakubadili kituo, upo na mimi Charles Msambia nikiwa na mtumishi wa Bwana Ilangi. Karibu kiongozi wangu.
Asante sana mpendwa mtangazaji wangu, nakushukuru kwanza ujio wako, na nimesema huyu kijana ambaye Mungu amemneemisha hii neema, Mungu ambariki zaidi. Mungu ambariki. Hii ndio nyota tunatafuta, watu wawe na hivi, wafanye mambo ya rekodi. Kwanza hii ni rekodi, nataka nimpe andiko mahali alipo. Sijui yuko wapi, ngoja nimpe andiko hapa kabla sijaenda kwenye somo. Kijana huyu, na si yeye tu peke yake, hata na wengine niwapongeze kwa kuwapa hata andiko hili tu. Kitabu cha Petro wa pili, Petro wa pili 1 mstari wake wa 15. Biblia inasema hivi. Petro wa pili 1:15 inasema hivi: walakini nitajitahidi kwamba kila wakati, ili baada ya kufa kwangu mpate kuyakumbuka mambo niliyoyafanya. Kijana huyu anaandika rekodi katika maisha yake, na rekodi inaenda mpaka katika uzao. Na Mungu anapenda watu wenye rekodi. Hiyo ndio asili ya Mungu, rekodi njema. Hivi rekodi hii ya huyu kijana aliyeunda redio yake akaweka mpaka YouTube, yeye hata awe mashambani, hata awe wapi, Mungu anajua rekodi ya mtu. Mungu ambariki tena, Mungu amwezeshe. Somo la leo linasema kumjua Mungu, kumjua Mungu ili uishi maisha mema. Kumjua Mungu ili ukitaka kuishi maisha mema, tena maisha yaliyo na baraka, tena maisha yaliyo mazuri, yaliyo na muda mrefu wa amani, Ili uwe na amani katika moyo wako, katika maisha yako, umjue Mungu sana. Maandiko anasema tuwe na kiasi, lakini katika kumjua Mungu hakuna kiasi. Anasema tumjue Mungu sana. Ameondoa kiasi Mungu mwenyewe. Katika kujigubika katika upendo, upende mwenzako uwe na kiasi. Katika chuki kwa wale walio na chuki kwa wengine, umchukie mtu lakini uwe na nini? Na kiasi. Katika kula wale wanaokula, ule usiwe mlafi, uwe na kiasi. Unaona? Katika kila jambo inaandikwa kiasi, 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 kiasi. Lakini alipofika katika mtu kutafuta uso wake yeye Mungu mwenyewe, amekataa. Anasema hivi, tumjue Mungu sana. Neno sana manake iko preza iliyo continuelle. Yaani tumjue Mungu sana, kumjua leo na kuendelea kujifunza habari za Mungu ili tumjue sana sana. Tunapomjua Mungu sana tutakuwa na amani. Si amani tu, ndipo mema pia yatakayotujia. Watu wengi wana matatizo kwa sababu hawamjui Mungu. Watu wengi wamefungwa maisha yao kwa sababu hawamjui Mungu. Mungu anafungua maisha yaliyofungwa. Mungu anaondoa mikosi, balaa. Mahali ungepata shida, ungepata ajali, kwa sababu unamjua Mungu na unatembea katika kweli. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote yatazidi. Ndio kweli ya Mungu hiyo, ufalme. Kwa hiyo mahali ungepata ajali, Mungu atakuepusha. Mungu atakutengenezea. Alitengenezea Israeli njia pasipokuwa na njia. Bahari ndio ilikuwa mbele yao, huku majeshi ya Misri yanawafuata. Lakini Mungu mwenye nguvu alitengeneza njia pasipo na njia, wakavuka. Na hivyo hivyo mpaka leo Mungu anatengenezea watu hata maisha. Hakukuwa unajua maisha yako atakuweje, lakini Mungu anaitengeneza. Mungu anakuandalia, hautajua. Na usifanyie huyu wema ili akubariki yeye, hamna. Unaweza kumfanyia huyu wema akakubariki yeye, aidha si yeye, ukabarikiwe na sehemu nyingine kwa mtu mwingine. Ndivyo ilivyo mambo ya Mungu hiyo. Kwa hiyo andiko inasema hivi kwenye kitabu cha Ayubu 22 mstari wake wa 21 inasema mjue Mungu sana ili uwe na amani. Jambo la kwanza, utakapomjua Mungu sana utakuwa na amani. Katika dunia, kitu kikubwa katika dunia mzima ni amani. Amani. Ule vibaya, ule vizuri, kwanza uwe na uowe, uolewe, kwanza uwe na uzae, usizae, kwanza uwe na amani. Kwa hiyo amani inapatikana kwa nani? Kwa Mungu. Hakuna sehemu nyingine kuna amani iliyo na faida. Amani iliyo kwa Mungu ndio ina faida. Faida yake ni hii: una amani ya dunia na utakuwa na amani ya uzima wa milele. Kwa hiyo mjue sana Mungu kijana, baba, mama, kaka, dada, mtoto wetu, mzee wetu, tujigubike katika masuala ya kumjua Mungu sana ili kwanza tuwe na nini? Na amani. Jambo la pili, B yake inasema hivi, ndivyo mema yatakavyokujia. Utakapomjua mema Mungu, mema yatafanya nini? Yatakujia. Utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Lazima baraka ni haki yako kwa sababu unamjua Mungu sana. Watu wengi leo, sio vijana tu, watu wengi leo wametupilia Mungu nyuma ya mgongo. Ndio maana amani haipo. Magonjwa yako mengi duniani, mengine yasiyojulikana hata majina. Lakini ukimjua Mungu hakuna ugonjwa utakayo kuingilia, maana Mungu ni kinga. Mungu ni kinga la magonjwa. Hata wachawi hao mnaowaona. Wako watu leo wako kanisani wanaota ndoto za mbaya, wengine wanabebwa, wengine wanazini na watu kwenye usingizi, wengine wanakulisha vitu kwenye usingizi, wengine mambo mengi yanawagubika. Wale wote watu hawajamjua Mungu ipasavyo, wako mguu ndani mguu nje. Ndio maana Mungu hayumo ndani mwao ipasavyo. Bwana asifiwe sana. Mpendwa naye nitazama leo, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Mjue Mungu sana, hakuna silaha nyingine, ni kumjua Mungu tu. Ukimjua Mungu sana utaishi kwenye kusudi la Mungu. Sababu umemjua Mungu, utaishi kwenye kusudi la Mungu. Kama alivyoongea kwenye kitabu cha Methali hapa, anasema hivi, ile Methali 16 mstari wake wa 4, anasema kwamba Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, Kwa hiyo utakapokosa kumjua Mungu sana, hautaishi kwenye kusudi. Watu wengi hawaishi kwenye kusudi. Kusudi ndio linabeba protocol hata ya kula kwako. Kusudi ndio inabeba protocol ya kula kwa watoto wako. Kusudi ndio inabeba protocol ya kuvaa kwako na kulala kwako na kuamka kwako. Program imetoka wapi? Mbinguni. Huyu atakula hichi, atavaa hichi, atalala hapa. Walio wa Mungu, Mungu anatazama hata kuvaa kwao. Walio wa Mungu, Mungu anatazama hata kutembea kwao. Ametembeaje huyu? Mungu anamtazama hata kutembea. Huo ndio mpango wa Mungu. Maisha yako yote yatoe kwa nani? Kwa Mungu. Mungu akuongoze. Mungu awabariki sana.
Okay, asante mtazamaji, nafikiri mmekwenda kusikiliza Mjue Mungu sana. Haya bwana, mimi nafikiri siwezi nikawa na mengine tena ya kuongezea hapa.
Usipomjua Mungu, hasara. Hapa tuko wazi hapa. Hatufichi mtu kitu. Ukitaka ujue, ukitaka usijue, lakini mimi nasema hivi, mjue Mungu sana ili uwe na amani. Basi tunataka amani duniani. Hata wangesimama majeshi maelfu, hata wangesimama wachawi maelfu, ikiwa unamjua Mungu, vita sio vyako wewe, vita ni vya Bwana. Hata kupigania wewe ni kulala tu, wewe ni kutembea tu. Hata mapepo haina nguvu kwa mtu wa Mungu, haina nguvu kabisa.
Sio kwa damu na nyama.
Hey, Mungu anapigania watu wake.
Haleluya.
Asante sana, amina. Mungu abariki.
Okay, asante sana, Mungu alibariki neno hili. Nafikiri mimi niseme tu bye bye, alamsiki bwana.
Asante.
Muda ukifika tena tunakuja.
Amina.
Amen.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.